Naitwa Apostle Johaness John. Karibu Love Life Academy. Na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba ukifanya mapenzi na mpenzi wako epuka haya mambo. Cha kwanza, epuka kufanya mapenzi na mchumba ambaye bado hamjaingia kwenye ndoa. Hicho ni kitu cha kuepuka ambacho kitakudhuru. Lakini sasa kama uko kwenye ndoa, unaposhiriki tendo au unapokuja kufanya mapenzi au unapokuwa unafanya mapenzi, epuka haya mambo usije ukaboa. Cha kwanza, epuka kuwa mchafu. Nikiwa na maana gani? Lazima uchafu uanzie kitandani, kwenye mwili wako na sehemu nyeti. Usipokuwa msafi, ina maana utatoa harufu mbaya. Ukishatoa harufu mbaya utaboa. Utakapoboa utaondoa steam na hamu kwa mpenzi wako. Ukishaondoa steam na hamu kwa mpenzi wako, atachukia tendo, atakuchukia na atatafuta watu wengine. Kitu cha pili cha kuzingatia ambacho lazima ukifanye na ukiepuke haraka sana ukiwa unafanya tendo la ndoa na mpenzi wako, epuka kuwa ni mtu ambaye unatoa maneno, unaanza kulaumu. Yaani unakuja kushiriki au mpo kitandani, lakini wewe ni kwanza, oh, hajalipa kodi, sio hajalipa karo, sio hajafanyaje. Hapana, hakikisha hayo mambo unayazungumza baadaye, baada ya tendo. Lakini kama mpo kwenye tendo lakini upo unamsimulia mambo yanayoleta stress na msongo wa mawazo, hayo mambo yataumiza, yataharibu na yataangusha faida na maana ya hilo tendo. Kwa hiyo mwisho wa mwisho huyo mtu anaweza akukimbie. Lakini kama ni mwanaume unayenisikiliza, ukiwa kama unafanya tendo au ukiwa kwenye process ya kufanya tendo, hakikisha sio mtu unawaiwai, unakimbia kumaliza. Mwanaume yeye anaweza ndani ya muda mfupi amalize, lakini mwanamke inamchukua muda, masaa mengi tu. Kwa hiyo usipojua maeneo sahihi, njia sahihi na namna sahihi ya kumridhisha mpenzi wako, ina maana kila wakati utakuwa unamwacha akiwa mhitaji. Ukishamwacha akiwa mhitaji, atakuchukia. Atakapokuchukia, atawaza muda mwingine hata kukusaliti, au hata kama si kusaliti, basi atakuona wewe ni mtu ambaye hufai, ataanza kudharau na kukudhalilisha. Lakini kitu kingine ambacho lazima ukija kushiriki tendo la ndoa hakikisha unakifanya ni maandalizi ya akili, ya mwili na mazingira. Usipoweza kufanya maandalizi yanayoridhisha, ina maana na matokeo yatakuwa hayaridhishi. Matokeo yakiwa hayaridhishi, ndoa itaanza kupata misukosuko. Ndoa ikianza kupata misukosuko, ina maana mahusiano yale yatavunjika. Kujichunguze mwanamke wewe na mwanaume wewe, mpo kwenye ndoa sasa hivi, mpo kwenye vitanda tofauti. Huyu analala kitanda hichi, mwingine analala sebuleni, mara nini, mmetenganishwa vitanda, hamsalimiani. Na wakati kipindi kile mnakuja kuingia kwenye mahusiano, mlikuwa watu mnavutiana, mnapendana, mnathaminiana. Lakini kwa nini ghafla hichi kitu kitokee? Ina maana chunguza kitanda chenu, chunguza maneno mnayoyazungumza, chunguza vitu mnavyovifanya na mipango mnayoweka. Mkiwa hamzungumzi, kosa au tatizo linapotokea kwa muda mrefu, mnatengeneza kisasi. Mkishatengeneza kisasi, huwa kinaleta hali ya kuavoid au avoidant, kumfanya mwenzi wako umwone kama adui, kumfanya mwenzi wako umwone kama mbaya wako, kufanya mwenzi wako umwone kama mtu ambaye yani hana thamani. Sasa msipochunguza na kutengeneza mapema, ina maana matokeo yake yatakuwa ni mabaya sana. Epuka haya ili maisha yako yawe ya thamani. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.